La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulihi Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah, amma ba'd. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwafikisha tukafika tamati ya jambo hili la kumtakia maghfira na kuendelea kumwombea mzee wetu, mlezi wetu, mwalimu wetu, baba yetu Ustadh Alhadi Omar Kawambwa wa Pongwa, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini pia tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye ndiye aliyotufunza na kutuasa na kutuelekeza kukimbiliana kama hivi pale tunapokutwa na mambo mazito mazito. Mwenyezi Mungu ampe rehema na amani naye. Kazi yangu ni kuwashukuru. Nawashukuru sana. Nawashukuru kwa kunikimbilia mimi pamoja na familia ya mpenzi wenu Ustadh Alhadi katika siku ngumu kama hii ya leo, siku ya Jumapili ambayo mara nyingi watu ndio hupanga mambo yao, maharusi, lakini pia kutembeleana na mambo mbalimbali. Millatul biladi sharia, watu hukutana siku za weekend kama hivi, lakini mkasema hapana, twende kwa Ustadh Alhadi. Na nilikuwa na hofu kubwa sana, hasa swafu hii ya watu wa kweli, mashehe zetu hawa, wazee wangu, pale nilipopata taarifa kwamba mjini hapa kuna ugeni mkubwa na anayelisimamia hili ni mufti wetu Samahati Mufti, kwamba sikutarajia kumuona Sheikh Hamid Masudi Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama, sikutarajia kumuona babangu Sheikh Ali Mkorogole, mjumbe wa Baraza la Ulama, na wengine wengi, na nadhani wengine walikuja hapa kisha wakaondoka kuhudhuria lile. Nawashukuru mkaona pamoja na hayo yote, lakini tuje huku katika jambo lenu hili. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, awatengezee mambo yenu, na yale mlioyaacha basi myakute yana sura nzuri zaidi kuliko vile mngekuwa mmeyasimamia nyie. Wallahi niwaambie ukweli, wakubwa nyinyi kwa kunikimbilia mmenijenga sana. Akili sina, lakini nilijiuliza, hivi Ustadh Alhadi hakuwa mpenzi wa habaib? Hakuwa mtu akiwapenda masharifu? Hakuwatumikia mabwana hawa? Hakulelewa nao? Ugeni ule ungeambiwa alikufa mtu aliowatumikia na leo ndio dua yake, ungekataa kuja? Haya yote nimejiuliza kwa akili zangu za kitoto, lakini maneno aliyosema ndugu yangu Sheikh Mziwanda, Mungu akujaze kila la kheri, na najua umeumia sana. Nikajua tu, mtanisamehe, nikajua tu kwamba mufti jambo lile kasegezewa, hakupanga yeye, lakini wako waliopanga. Hapana, tupendane kweli. Na sisi tulitaraji watu wale waje kufanya dua kumwombea mzee wetu, tulitaraji fatiha zao, tulitaraji tuzipate kwa mzee wetu, lakini basi ndio leo kweli wale wangeambiwa kafa mtu wenu, wangeacha kuja kwa Alhadi Omari? Singeacha. Nakushukuruni sana wazee wangu, na ukweli huu lazima tuuseme, tuwe tunasema sema vitu kama hivi. Ndio dini, ndio dini.
Dini ni ukweli. Huyu tuliomkimbilia sifa yake kubwa ilikuwa ni ukweli. Nawapa visa viwili vinavyonihusu mimi. Wakati ananipa mazoezi ya kuswali swala tano hizi, siku moja kishanipiga pale pale Kizingitini pale pale, na watu wa mtaani wengi labda watakuwa wengine wamehama, unajua majumba Magomeni yameuzwa, tumeng'ang'ania sisi tu, lakini wenyeji wengi wameondoka, lakini wako wachache watagundua mzee alikinipiga piga sana humu humu mbele za watu. Siku moja alinipiga pale, kisa nimeongopa urongo. Ananifundisha kuswali, kaja ghafla baina ya alasiri na magharibi, akaniuliza ushaswali magharibi? Nirudie tena, kaja baina ya alasiri na magharibi, yeye anataka kuniuliza ushaswali? Anataka kujua tu huyo anaswali, lakini muongo mkweli. Na mimi nilikuwa nikimuogopa sana mpaka anakufa, mimi namuogopa. Nimuogopa sana mzee, anajua. Ndio maana hata maulidini sikuwa nakaa naye, nikimkuta kakaa nakaa kule, maana anaweza kutia ngumi pale pale huko mpaka tumehitimishana. Sasa anauliza ushaswali magharibi? Ni swali limekuja baina ya alasiri na kwa kuwa najua yeye ukali wake juu yangu ni kuswali, na mimi hiyo alasiri siku nikakandamiza, ndio akaambia magharibi tayari sasa, nikapigwa pale, piga sana. Wakati hiyo moja, nataka kwenda Tanga kwa Sheikh Muhammad Ayubu, natokea Lamu kwa Habaib. Nilikaa hapa Dar es Salaam miezi mitano tu, akaniambia ukai na mimi nitakupeleka sehemu nyingine, kama kule umeshindwa au imeshindikana utakwenda kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Lakini miezi mitano ilichukua tangu ananiambia maneno hayo, na kisa alikosa shilingi 60 nauli ya basi kutoka Tanga Dar es Salaam, shilingi mwaka ile 60, sio 60,000, si ndio ilikuwa nauli ya Dar es Salaam Tanga, unapanda ya Rabbi Salama, Mfamao, Mkaramo, Zafanana, shilingi 60, si ndio Sheikh Kajembe? Tumekosa ndani ya miezi mitano. Babangu alikuwa anajua riziki yake, na mimi nataka kwenda sasa kusoma. Nikamgundua mtu mmoja, simtaji jina, lakini hapa namuona yupo na atakumbuka kitu hicho. Huyu si sahibu yake babangu, kwani nikaenda kumwambia huyu anipe shilingi 60 ili mzee anikatie tiketi ya kwenda Tanga, itakuwaje? Nikaenda nikamwambia, jambo hilo tu. Akaingia ndani akanipa shilingi 60. Nikaja nazo hapa kwa Sheikh Alhadi, bwana nimepata hizi. Akanambia mmoja kati ya mawili umefanya, ima umeomba hizi au umeiba, na yote nitakupiga. Wewe unajibu nini? Pale nikaambia nimeomba na kupiga. Nani kakwambia uombe? Ndio mtu tulimkimbilia hapa leo. Nawashukuru sana. Huyu mtu alikuwa mkweli na akatufundisha ukweli, na tunajitahidi kupita humo, tunajitahidi kwa ukweli ukweli. Sisikitiki sana kuondokewa na mzee Alhadi shakhsia, nasikitika kuondokewa na mtu miongozo. Nimezoea kila asubuhi kusikia voko yake ikinikemea kama kafa. Siku nyingi mimi ilikuwa nishamuua. Sikilizeni hiyo. Pale Bondeni Hoteli pale mwaka 1980 80 83, wakati anafundisha Anwari. Mwaka gani Buda alikuwa? 81. Tunatoka hapa mimi na yeye na marehemu Omari tunakwenda Msasani kwa miguu. Tunatoka hapa kwa miguu, na anasema tutumie saa moja tu, ikizidi dakika 5 nitakupigeni, ilhali tunakwenda naye. Sijui inaeleweka vizuri. Sasa hilo zoezi lilikuwa kubwa, sisi tulikuwa wadogo, Msasani Magomeni kwa miguu, dhihaban wa rujuan, sio mchezo. Siku moja tumeamka, Omari anaumwa, akamwambia ikija kazi huyu leo aendi, Walidi nitaondoka naye.
Nikamwambia huyu sababu anaumwa, mimi sina kitu, fanya fanya aende hospitali, we twende. Nimekuja katikati nikamwambia, lakini mimi sijanywa chai. Yule anaumwa ndio, lakini mimi sijanywa. Kwa nini? Najua tunakwenda Msasani, marufuku kuingia nyumba yoyote kula. Siku moja Omar Alhadi alikula kwa kina Muina. Yuko wapi Muina? Alimuona yule kule, alipigwa vibaya sana. Kwa nini umeenda kula kwa mzee Umar, baba yake Muina yule? Sasa mimi nikamwambia huku huku kabla ya kutokea lile, shehe, mimi sijanywa chai, yule anaumwa, lakini mimi sijanywa. Akaambia wewe twende tu. Tulipofika pale ambapo sasa kuna Bondeni Hotel pale, wakati huo haipo, bwana mmoja anaitwa Miraji akamtania, akamwambia Alhaji, naona unamfundisha mikoba mapema mtoto. Akaambia ndo yake huyu. Tumepita hatua ya pili, akanambia sikilizeni sasa, nashukuru sana. Akanambia Walidi, mimi mwenyewe nishamaliza, mimi nishamaliza. Kuanzia leo jizoeshe kuishi bila ya baba. Mwaka gani? 81. Kuanzia jizoeshe kuishi, na kama kuna mtu kafiwa na baba yake, mfate akufundishe mtu anaishi vipi bila ya baba. 1981. Mimi mdogo sijamaliza hata darasa la 7. Sawa sawa. Na akaonyesha kwa vitendo kuanzia hapo. Tumekaa Lamu na kaka zangu Sheikh Isa Kasu yule pale, Salum Shuruti Kanjovu yuko wapi? Huyo hapa. Tumekaa kule muda tuliokaa, kaja mara moja tu. Na alipokuja hakuwa na habari na mimi, alikaa na Kasu na huyu na mwenye mbegu. Sasa mbona mimi huyu anani you know? Akaniambia si nimekwambia nishakufa. Si mnanielewa vizuri? Nimekaa Tanga miaka niliyokaa, miaka 10 na. Kaja mara 4 kwa hesabu. Mara 4 zote namuona anamalizana na Sheikh Muhammad Ayubu. Nikimfuata ananiambia salamu zako ziko kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Sasa mimi kiniumiza sasa, nikishakufa. Kwa nimekwenda hivyo mpaka juzi namhitimisha. Lakini ukitaka kuna faida nyingi sana nimezipata. Kwa nini kanambia kuanzia leo jizoeshe kuishi pasi na mimi? Hilo halitonisumbua sana. Halitonisumbua. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri.
MTUGALA TV, hakika hii ni faraja kwa wote.